Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin ash-shakirin. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa anfa'na bil ghufran wa anfa'na lil lisan wa lil iman. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa kashfa kurabina wa sana kafaratan sayatina ziyadatan fi a'malina barakatan fi arzaqina satan fi akhlaqina wa nawla basairana absasana kama mashfi bihi mardana wa fi bihi mubtalana warham bi mautana wa ahyana min makalina jal hujjatana hujjat alaina wa shahida lana shahida alaina wa anta alaina qadirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa qalbi bi haqqi nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahim fa inna Allaha yati bish-shamsi min al-mashriq fati biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafara wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, alam tara, je ukuona, ila alladhi, kwa yule mtu ambaye kwamba haja Ibrahima, amejadiliana na Nabii Ibrahim, fi rabbihi, katika Mola wake, an atahu Allah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amempa yeye almulka, ufalme. Idh qala Ibrahim, kumbuka aliposema Ibrahim, rabbi alladhi, Mola wangu ndiyo yule ambaye yuhyi wa yumiit, huhuisha na hufisha. Qala, akasema ana uhyi wa umiit, mimi nahuisha na nafisha. Qala Ibrahimu, akasema Ibrahim, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yati bishamsi, waleta jua, min almashriqi, kutoka mashariki, fati biha, basi wewe lilete hilo jua, min almaghrib, kutoka magharibi. Fabuhita alladhi kafara, akatabakwa na akashindwa yule ambaye alikanusha. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, la yahdi alqawma adh-dhalimin, hawaongozi watu ambao ni madhalimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 258 atuambia, alam tara, je hukuona, ila alladhi, kwa yule ambaye kwamba haja Ibrahima, alojadiliana na Nabii Ibrahim, fi rabbihi, katika Mola wake. Katika mitume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ni Nabii Ibrahim, na Nabii Ibrahim alipambana na mfalme ambaye ni kafiri, mfalme mwenyewe akiitwa Numrud bin Kanaan. Huyu Numrud bin Kanaan alitaka mjadala yeye na Nabii Ibrahim, na Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu alimpa hoja nyingi sana, alimpa hujatun aqliya na hujatun naqliya, alimpa hoja za kiakili na hoja za kupokea kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mambo yake mingi alikuwa akitumia akili yeye, mambo yake mingi alikuwa akitumia akili. Utaona aliwashinda mahala pengi kwa sababu ya nini? Ya hujatun aqliya, kama pale alipovunja masanamu wakamuuliza nani, man faala hadha bi alihatina Ibrahim, nani aliyofanya Mungu zetu? Nabii Ibrahim akamwambia aliyofanya ni mkubwa wao. Alitumia hoja ya kiakili tu, wala akajua sanamu hawezi kuzungumza. Nabii Ibrahim akamwambia basi kama sanamu hazungumzi, na ninyi kuabudu kitu kisizungumza, kisodhurisha, kisonufaisha. Sasa akapambana na huyu Numrud, na huyu Numrud ilikuwa ni katika mfalme ambaye alomiliki dunia. Katika historia ya ulimwengu kuna wafalme wanne ndio waliweza kumiliki dunia mzima. Sasa hakuna mtu hata kama ni rais gani, itakuwa ni nchi maalum. Hapa kama nchi nyingi zika ni nchi 51 basi, lakini hakuna aliyomiliki dunia mzima. Yeye ndio mfalme dunia mzima, lakini waliomiliki ni wanne. Wawili walikuwa ni Waislamu na wawili walikuwa ni makafiri. Hao ndio waliweza kuwa wafalme wa dunia mzima, kila mahali wafalme ni wao. Ama katika Waislamu aliomiliki dunia ni Nabii Suleiman bin Daud alayhi salam, yeye ndiye aliweza kumiliki dunia mzima, akawa mfalme wa dunia mzima. Kisha mwingine ni Dhulqarnaini, ni huyu Dhulqarnain. Dhulqarnain naye pia alimiliki dunia mzima na akatembea dunia mzima. Dhulqarnaini, Nabii Suleiman hakutembea dunia mzima, lakini yeye alitembea dunia mzima, akienda kila mahali akaona watu kila Jeshi lake. Na alistaajabu sana Mwenyezi Mungu alipomwambia tembea dunia mzima. Akakusanya wale watu wenye hikma, akamwambia Mungu ameniambia nitembee dunia mzima, nitatembea vipi? Wale wenye hikma akamwambia, madamu umeambiwa na Mwenyezi Mungu tembea, basi wewe tembea na utafika dunia mzima. Akaenda mpaka mahali pa kutoka jua, akaenda mahali mpaka kutoka jua, akaenda akaona watu wako tuputupu hawavai nguo, akaona watu wengine mtana ndio hulala, usiku ndio huamka, akaona shambulio, akaona watu wengine watu wa kiajabu ajabu, watu maumbile yao ni kiajabu, akaona wengine wana masikio makubwa, akaona watu wana masikio makubwa, sikio moja humfunika yeye mzima, akitaka kulala ile sikio moja walibrashiti, lingine ndo tandiko la kutandika. Dhulqarnain akatembea tena, akatembea na wanajeshi wake, na tena akatembea kiajabu, tembea na briji, alikuwa na briji yake sasa. Kila mwanajeshi wake ana mbao moja ameitukua. Akifika mahali kuna bahari huwekwa zile mbao, akapita akaenda mbele tena. Hao walikuwa Waislamu, Nabii Suleiman bin Daud na Dhulqarnain. Ama makafiri waliomiliki dunia mzima ni huyu Numrud bin Kanaan, huyo aliyekuwepo wakati Nabii Ibrahim kama nitakavyokueleza. Kisha mwingine ni Bukhtunaswara. Bukhtunaswara ilikuwa ni katika wafalme waliomiliki dunia mzima, na huyu Bukhtunaswara ndiye yule ambaye alomuua Nabii Yahya, na alikuwa ni dhalim sana, alikuwa akiua watu hata ni ajabu. Bukhtunaswara hao waliomiliki dunia. Sasa huyu Numrud alianza kujadiliana na Nabii Ibrahim, na yeye akijidai kwa yeye ni Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, alam tara, je, ukuona kwa moyo wako, ila alladhi, kwa yule ambaye kwamba haja Ibrahima, alijadiliana na Nabii Ibrahim fi rabbihi, katika Mola wake. Huyo alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa ni kafiri, tena alikuwa muda mrefu sana. Huyo alitawali miaka 400, alikuwa ni mfalme miaka 400, yeye utawali tu katika ulimwengu. An atahu Allahu mulka, kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu amempa ufalme, alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mfalme mkubwa. Akamwambia Nabii Ibrahim, mimi nataka mjadala. Najua mara nyingine ile mjadala takikana ili ipatikane kujulikana ile hoja na ajulikane mkweli nani na mrongo nani. Nabii Ibrahim akamwambia, wewe wataka mjadala na mimi? Akamwambia naam, nataka. Nabii Ibrahim akamwambia, basi mimi nataka nijadiliane na wewe. Akamwambia Nabii Ibrahim, man rabbuka, Mola wako nani? Nabii Ibrahim akamwambia, Allah Rabbi, Mola wangu ni Mwenyezi Mungu. Akamwambia Mola wako ana kazi gani? Akamwambia Mola wangu yuhyi wa yumit, Mwenyezi Mungu hufisha na huhuisha, huisha akifisha. Katika kazi kubwa Mwenyezi Mungu yuhyi wa yumit. Tena Mwenyezi Mungu ana kubwa zaidi, yukhrijul hayya minal mayit wa yukhrijul mayita minal hayy. Kuna ziumbe zingine zimekufa, Mwenyezi Mungu akatoa zile hai, na zingine ziko hai akatoa maiti. Yukhrijul hayya minal mayit, humtoa hai kutokana na maiti. Kitu kimekufa kikatoa lo hai. Utaona kitu kimekufa, mfano angalia yai, yai la kuku lile, yukhrijul hayya min almayit, lile yai la kuku utaona ni yai kisha litatoa kijiso. Yukhrijul hayya min almayit, tena wa yukhrijul mayita min alhayy, tena na kile kilokufa hutoa katika lo hai. Lile yai, kuku ni mzima atatoa yai limekufa, lile yai limekufa litatoa kiumbe atakuwa hai. Hii ndio katika kazi kubwa Mwenyezi Mungu. Yuliju laila fi nahar wa yuliju nahara fi layl, Mwenyezi Mungu usiku hutia mtana na mtana kwa usiku. Angalia unapokwenda ulimwengu, muda tuna usiku hivi sasa, utaweza usiku kwa wapi? Ikifika usiku mtana kwa wapi? Hii ndio katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim, idh qala Ibrahim, kumbuka aliposema Nabii Ibrahim, Rabbi alladhi, Mola wangu ni yule ambaye kwamba yuhyi wa yumiit, huhuisha na kufisha. Huyu Numrud akamwambia qala ana uhyi wa umit, akamwambia mimi naweza kufanya kazi hii, naweza kuhuisha na naweza kufisha. Nabii Ibrahim akamwambia hatuoneshe utamhuisha nani, utamfisha nani, kazi ya Mwenyezi Mungu. Numrud akatoa watu wawili. Watu wawili hao wote wamefanya makosa, na makosa yao wote lazima wauliwe. Watu Lakini mimi ana uhyi wa umiit, mimi mmoja nitamhuisha na mmoja nitamfisha. Akaambia utafanya vipi? Akaambia huyu mmoja nitamuua, kisha mmoja nitambakisha. Sasa ni wewe umemhuisha wewe ukibakisha. Wewe kufanya kazi yako, ule uko hai kitambo au umemhuisha vipi? Ule umemuua, tumekubali umemuua, lakini huyo alikuwa hai. Basi moja ule Numrud akamkata kichwa chake, akamwambia umeona, ana uhyi wa umiit, huyu umebakisha, umemfisha, huyu umemhuisha, huyu umemfisha. Na Ibrahim akaona akishindana naye katika jambo hili, huyu ataleta maneno mengi, lakini hili silo. Mwanzo hapa katika mtihani ashakosea mwanzo, hakumuhuisha yeye, amemwona ni mzima. Na Ibrahim akamwambia fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yati bishamsi, yualeta jua, minal mashriq, kutoka mashariki, kutoka east, fati biha minal maghrib, basi wewe lilete lile jua kutoka west. Yani wewe fanya kinyume cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kila siku asubuhi jua kutoka mashariki likienda magharibi. Sasa kama wewe ni Mungu kweli, fanya kinyume chake tu. Tuliona hili jua limetoka magharibi limekuja mashariki. Yule akahana tena na kusema fabuita alladhi kafara, likatabakwa, likawa hana tena la kusema, akashindwa huyu Numrud. Huu ndio ulikuwa mjadala baina yake Nabii Ibrahim na Numrud. Na Nabii Ibrahim, mjadala huu ulikuwa baada ya Nabii Ibrahim kutoka katika moto. Maana Nabii Ibrahim ni mtume mmoja ambaye alotiwa ndani ya moto, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia yule moto, kuni barda wa salama ala Ibrahim, kuwa baridi tena salama, usiwe baridi ikawa haina salama juu ya Nabii Ibrahim. Huyu Numrud alikuwa na chakula, alikuwa watu wakienda kununua chakula akiwauzia. Nabii Ibrahim yeye akaenda kwake akamwambia, na mimi nimekuja nataka chakula kununua kwa wewe, kama namna mnavyopata mimi nipe. Ule Numrud akamwambia, wewe siwezi kukupa chakula, wewe wapingana na mimi, wewe unikubali mimi ni Mungu, sikupi. Nabii Ibrahim alikuja na magunia yake ya chakula, sasa ataka chakula, huyu akamkataza. Nabii Ibrahim akaona sasa itakuwa vipi mimi nikienda nyumbani, watu wa nyumbani ngoja chakula na huyu ameninyima chakula, nifanye nini? Nabii Ibrahim alikwenda zake, alipofika njiani akaona mtanga ule, akakusanya akatia katika gunia. Alikuwa na magunia mawili, asema baada ya kutia ule mtanga katika magunia nitawapelekea nyumbani, basi nikiingia sitaingia mkono mtupu. Unajua mwanamke akuagize kitu kisha unaumeingia tu, si baadaye unaweza kupata. Utaambia rudi huko ulipotoka wewe. Mimi kuagiza kitu fulani kuleta, afadhali ulete kama boksi tu umetia maembe, lakini utakuwa umeleta kitu kuliko kwa wewe kuleta kitu. Nabii Ibrahim akaja na magunia amebeba mtanga, akaja akaweka nyumbani. Nabii Ibrahim akalala. Na mara nyingine watu fanya namna hii, kama wakati mmoja Saidna Umar katika kuzunguka usiku akaja akamwona mama na watoto wake watatu. Ule mama walia na huko amesha moto, ameweka na chungu kile, na huko asema, Omar, nina hisabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu mimi na Omar. Omar ni haki anayoifanya, Omar amefanya hivi. Sasa Omar zunguka na Aslam ndio mtumishi wake huyo. Akifika pale akamwambia, mama, una nini? Akamwambia kama mimi na Omar, una nini wewe? Akamwambia mimi nina hesabu kubwa na Omar. Akamwambia hesabu gani na Omar? Sasa Omar akamwambia kama ni Omar. Akamwambia huyo Omar hutusahau sisi? Akamwambia Sasa Omar akamwambia Omar Abdurrazak kwa watu wote wa Madina. Akamwambia sina maana gani mtawali naye hajui watu wa Madina. Akamwambia kwani shida yako nini? Akamwambia mimi sina chakula na watoto wangu. Akamwambia nako kwenye sufuria hapo wapika nini? Akamwambia angalia anapika mawe tu. Umetia mawe na maji tu. Nimesha na moto. Mbona umetia mawe? Akamwambia napumbaza watoto wangu. Naambia ngojeni chakula kitaviva, kitaviva basi. Watoto watalia, kisha tanyamaza. Basi Sayyidina Umar akaona kweli kweli kuna watu wana shida ya chakula. Sayyidina Umar kwa akienda zake mpaka Baitul Mal akaanza kuchukua unga. Ule mtumishi wake Aslam akamwambia, niate mimi nibebe. Akamwambia la, wewe utanibebea unga, lakini madhambi siku ya kiyama utabeba wewe madhambi yako. Kwa hiyo niate mimi. Sayyidina Umar akaonekana amebeba gunia la unga, tena Amirul Mu'minina. Hao nani?
Amirul Mu'minina. Je, wako wapi viongozi hao? Mtu aweza kubeba gunia? Ule kiongozi hata briefcase lake la pesa halibebie, kuna mtu mwenye kubeba. Le faili pia hawezi kubeba, kuna mtu mwenye kubebea le faili tu. Kalamu pia habebi mpaka bebewe ile kalamu. Je, atabeba gunia? Sayyidina Umar akabeba gunia la unga akaenda nalo mpaka pale. Alipofika yule mama akamshukuru sana. Sayyidina Umar hajamwambia kwa mimi Umar, akamwambia ngoja bwana. Haya, chungu kiko wapi? Nionyeshe chungu. Akamletea. Sayyidina Umar tena akachukua unga akatia pale, akawasha moto. Sayyidina Umar Amirul Mu'minin, tena moto wa zamani ule ni kuvuzia kuni, so sasa ni gesi, kuvuzia kuni. Sayyidina Umar akaanza akapika chakula akampisha ule mama, ni ate mimi? Akamwambia la, mimi hata mimi nipike. Sayyidina Umar akapika chakula, baadaye watoto wamelala. Sayyidina Umar akaenda akawaamsha watoto. Ule mama akamwambia basi tosha, akamwambia la, hata mimi nifanye kazini. Sayyidina Umar akaanza tena kuwalisha wale watoto, Amirul Mu'minin akawalisha akawalisha mpaka wale watoto wakashiba. Aliposhiba akaambia yule mama, je, sasa Umar akija kwako wewe kuomba msamaha utamsamehe? Akamwambia atamsamehe fi dunia na akhira. Akamwambia basi mimi ndio Umar. Ah, wewe ndio Umar na usimsamaha. Akamwambia la, wewe umeniambia kweli. Sayyidina Umar akashika ndia kana zake. Huyo ndo Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab. NABI IBRAHIM yale magunia mawili amejaza mtanga ili ngaa akija kwa mke wake, mke wake aone ngaa ameletewa chakula. NABI IBRAHIM apeleka ule mzigo wake, sasa akalala, pata usingizi pale akapumzika. Hasa huyo mke wake Sara akaenda katika yale magunia mawili kuangalia kuna nini. Basi Mwenyezi Mungu akapitisha miujiza yake na uwezo wake, mwida akifungua katika magunia, badili ya kuona kuna mtanga, Mwenyezi Mungu amebadilisha kumekuwa ni chakula. Mara nyingine Mwenyezi Mungu hujalia kitu kikabadilika kikawa ni chakula ule mtanga. Hata wakati mmoja barabara moja, Sayyidina Umar kuuzingia wale wenye kulewa, kwa barabara kumebeba kidudu cha tembo. Akasema leo nitaasirika. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ukitoniasiri basi mimi nakuchukulia ahadi sitolewa tena. Sayyidina Umar akamwambia lete kidudu pale. Kikiletwa kile kidudu, mwida chaonekana si tembo la kulewesha, tembo tamu. Limebadilika kuwa tembo tamu, limerudi nyuma kidogo, na ilikuwa tembo la kulewesha. Ndio wakati mmoja Nasruddin alikuwa akilewa sana, wakati Harun Rashid penda kulewa na kilewa kwa siri, na uwezo kushika mlevi mpaka mwanzo umshike live, muone wazi kulewa. Na wakati wa Mtume ilikuwa mtu mlevi akila mboko 40, lakini wakati Sayyidina Umar akashauriana na masahaba akasema hawa walevi wamezidi wana mboko 40 zinatosha, kuna watu wapige 80, kwa sababu kuzukwa, kusingizia, kutukana. Sasa wakati wa Harun Rashid akawa yeye Nasruddin ni mlevi, kila akimzengea Harun Rashid hampati. Siku hiyo akatuma maskari akaambia nendeni nyumbani kwake. Jamaa akaenda nyumbani kwake, wakicheki wakapata zidundu tele za tembo, lakini hazina tembo. Akashikwa Nasruddin akapelekwa kwa Harun Rashid, akaambia wewe bwana ni mlevi. Akaambia ulevi wangu ni upi? Akaambia tumeona ala ya kutia tembo, tumeona zidundu. Akaambia je, umepata tembo? Akaambia tukupata. Hapa si mmelewa na zidundu tu. Akaambia madamu na zidundu basi ni mlevi. Akaambia Mola amekubali, nitakula mboko mimi. Mboko 80. Lakini baadaye nanyute mlo mboko. Akaambia kwa nini? Akaambia ninyute mna ala za kuzini, na nyinyi pia mwazini, basi kule ni mboko na nyinyi pia. Mimi si mtu akishikwa na ala una mboko, basi nyinyi pia mna ala. Mwanzo wewe Amirul Mu'minina. Ndio mara moja alimwambia Sayyidina Umar, mimi nitasilimu, lakini naomba niruhusu kuna tembo. Tembo si ndio nishazoea, najua wengine kuzoea tembo la mnazi, hata Ramadhani pia hulewa tu, hawajali. Akamwambia mimi nitasilimu lakini nitakulewa. Sayyidina Umar akamwambia silimu. Sasa hutaki kupata ulevi? Silimu, endelea na ulevi. Ule akasilimu. Aliposilimu Sayyidina Umar akamwambia sikiza sasa, wewe Muislamu, ukinywa tembo utakula mboko wewe sasa. Asi niruhusu kwamba hakuna kuruhusiwa sheria ya Mungu bwana. Sheria ya Mungu tembo ni haramu, ni haramu. Ule kama basi mimi nitatoka katika Uislamu. Akamba ukitoka nitakuwa toka ni murtadi wewe. Ukinywa tembo ni mboko, ukitoka katika Uislamu utauliwa. Angalia atakalipi katika hili. Ule kabilia wapi? Sara akaangalia yale magunia yaliyometoa mtanga, mwida akaona ni chakula, akafanya chakula vizuri. Alipofanya chakula vizuri, NABI IBRAHIM akishtuka katika usingizi aona chakula. Akamba anna lakum hadha, Toka wapi chakula hiki? Akamwambia minalladhi jita bi, akamwambia kile chakula alileta wewe. Nabii Ibrahim asema mimi nimeleta mtanga tu katika magunia umekuwa chakula. Nabii Ibrahim akajua kwa hiyo ni riziki Mwenyezi Mungu amemruzuku. Kwa hiyo Nabii Ibrahim ilikuwa kitu Abu Dhaifan, akipenda sana wageni. Nabii Ibrahim ilikuwa hali mpaka ale na wageni, akizengea meli nne kuzengea wageni, meli moja mbele, meli huku huku, pembe nne kuzengea wageni tu. Kama hakupata wageni, basi atamwangalia paka, atamwekea chakula chake pale na yale. Hataki kosa binadamu apate mgeni wa paka pia, lakini la hasil apate nini? Wageni. Wakati mmoja alizengea mgeni, akapata mgeni mmoja majusi kafiri. Akifika pale Nabii Ibrahim akamwambia piga bismillah. Ule mgeni akamwambia sasa piga bismillah, mimi kafiri. Piga bismillah, kama sasa piga bismillah, mimi kafiri bwana. Nabii Ibrahim akamwambia upige bismillah, kwenda kwenda, toka, nenda zako wewe. Akafukuza la mbali yule majusi. Yule majusi akaenda zake. Hapo hapo sasa Jibril akamshika Nabii Ibrahim akamwambia, wewe mambo gani unafanya bwana? Ule umemwita mgeni kisha ukampa chakula. Ah, hakupiga bismillah, nitafanya chakula. Akamwambia Mwenyezi Mungu akwambia yeye huwaruzuku makafiri na hawapigi bismillah. Makafiri wa Paris wao ni bismillah, tumemfukuza. Nabii Ibrahim akabidi amfuate leo. Ndio bwana, kama siji umenifukuza kwa hisani yako na kuomba msamaha. Ule akamwambia niambie sababu ya kunirudisha nini? Akamwambia Mwenyezi Mungu amenilaumu kwa nini sikupa chakula vyo kupiga bismillah. Ule akamwambia basi sasa ndo taslimu na sasa ndo utapiga bismillah. Ndio ikasababu ya kusilimu ule majusi. Mwenyezi Mungu akamtumia huyu mfalme, akatumiwa malaika amwamini Mwenyezi Mungu. Malaika akamwambia, Nabii Ibrahim amekulingania sana, wewe umekataa. Mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu, wewe muamini Mwenyezi Mungu. Usiseme Numrudhi ni Mungu. Akakataa. Akamwambia bwana muamini Mwenyezi Mungu, akakataa. Muamini Mwenyezi Mungu, akakataa. Numrudhi akamwambia, wewe umetumwa na Mwenyezi Mungu, basi mwambie Mwenyezi Mungu akusanye jeshi lake na mimi nikusanye jeshi langu tupambane. Atakupambana na Mungu Numrudhi, jeshi lake na jeshi la Mungu. Numrudhi akakusanya jeshi lake wakati wa jua limetoka. Wakaja na jeshi, ataenda kupigana na jeshi la Mungu. Wakifika mahali, mwila Mwenyezi Mungu akaja akawaletea nzi kama mfano wa mbu namna nzi hao. Tena wa umma wako wale nzi wa kuuma, watu watasema nzi gani nzi gani, wale umma sana. Wakaja tena wakaletwa hapo. Mwenyezi Mungu ambaye jeshi langu wewe utapambana na nani? Utapambana na nzi. Maana Mwenyezi Mungu hataki kupambana watu na malaika na nani, jeshi lake wa ndogo. Yahfadhullahu ma yasha min khalqi ma sha min khalqi. Mwenyezi Mungu huhifadhi watu wake kwa kile anachotaka katika ziumbe zake. Akaletwa nzi ndio jeshi la Mungu. Angalia ashabi fil, watu wa ndovu, ndovu 12. Mwenyezi Mungu aliletea ndege tu, ndege tu wadogo kama zibarawaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam uzengelewa na makafiri, ataka kuliwa wapi? Katika pango. Maka mtoto ambaye akileta kitu cha Mtume au Sayyidina Abubakar, haya maita paranga 100. Mwenyezi Mungu alileta mabodyguard gani? Alileta mabodyguard wakali kweli, wale ambao kama wana zile miwani zao zile wakivaa huona mpaka ndani. Wana imeleta maninio mazifaru hapa wanajeshi. Mwenyezi Mungu aleta wanajeshi wawili tu, ndiwa na ankabuti. Basi ndiwa na ankabuti ndio kama bodyguard wa Mtume na Sayyidina Abubakar. Ndiwa, hebu ndiwa huani tena, ndio mtuni ule, ndio mtuni ule, akiona watu kimbia, akaja pale kwenye pango akatiza mayai, basi ndio bodyguard huyo. Bodyguard pili ni ankabuti, ankabuti ule ule, na wakamlinda pale Mtume. Basi huyu akaletewa nzi wenye kuuma. Wale nzi wakaanza kuwauma wale wanajeshi, wakaumwa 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 mpaka wote wakaumwa, wakani mifupa tu imeoza. Maana wale nzi hukuuma mpaka akamaliza nyama yote, ukabakia mifupa tu. Basi wakaanguka wote, akabakia nani? Numrud. Numrudi nzi hakumuuma, aliingia katika pua yake. Ule nzi aliingia kwenye pua ile, akiingia akaenda zake kwenye bongo, kwenye bongo ndani, nzi akabakia huko ndani. Sasa akawa huko ndani, akahudia tu huko ndani. Nafikiria nzi aingie ndani ya bongo ndani, akieko nje tu utajipiga makofi wewe. Ule nzi akieko nje tu utajipiga makofi, je, akieko ndani? Basi akawa ule nzi ndani hudia kwa muda miaka 400, Mwenyezi Mungu alisha kwanza tu. Akawa kila saa ajipiga kichwa chake kwenye hivi, atakawa ule nzi anyamaze.
Mwida akatena tukua kianjifu jipija hapa, mwida akatena kutukua kibao kidogo jipija hapa, mwida akatena akamwita askari, ikawa kikete mahali ulenzi kuja na nini hiyo, akamwita kibao, mwida ni mti, mwida sasa akaanza kutukua nuru, maana ulenzi siku zote uzidi miaka 400 ziko ndani. Alipoona mambo amezidi, ule mfanyakazi wake kama unisumbua siku zote kujua kichwa chake, atachukua nundo tu, piga nundo wa kichwa pale akamaliza na mbali. Kwa akala nundo wa kichwa wa Namrud bin Kanaan. Basi Nabii Ibrahim alipoona mambo kama hayo, Mwenyezi Mungu huisha alokufa, naye akamwambia Mwenyezi Mungu, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhil mauta. Nabii Ibrahim akaona sasa ataka kujua huku Mwenyezi Mungu kuhuisha waliokufa huisha vipi? Arini kaifa tuhil mauta, Mwenyezi Mungu nioneshe namna gani unapohuisha waliokufa. Qala walam tu'min, Mwenyezi Mungu akamwambia muamini wewe? Huamini kama inaisha waliokufa? Qala bala, akamwambia kwa nini? Walakin yatmainna qalbi, lakini nataka moyo wangu tulie. Nabii Ibrahim amwambia Mwenyezi Mungu, arini kaifa tuhil mauta, nataka unioneshe wale waliokufa wahuisha vipi wewe? Mwenyezi Mungu akamwambia kwani una shaka wewe? Akamwambia la, sina shaka mimi, walakin yatmainna qalbi, nataka roho yangu itulie, nione vile unavyoisha waliokufa. Mwenyezi Mungu akamwambia basi kama wewe wataka kujua ninavyoisha waliokufa, qala fakhudh arba'atan min at-tayri, akamwambia tukua ndege wanne. Mwenyezi Mungu akamwambia tukua ndege wanne, kisha baada ya kuwatukua fasurhunna, wakate hao ilaika, kwa wewe, au wafunge na uwatinde. Kisha baada yake tukua ndege wanne uwatinde, kisha baada yake uwakatekate zipande zipande, kisha uwatangamanishe wale ndege, watangamanishe kama kufanya mix, usiwatoe mabele yao, kata ndege wanne kisha alafu watangamanishe tu. Baada ya kuwatangamanisha vile vitu vao vinne vitukue wewe viweke kando. Thumma jaala ala kulli jabalin minhunna juza, kisha wale ndege gawanya mafungu manne. Ushatinda ndege wanne, kisha baada yake ba mix, yani watanganyishe, kisha weke kila jabali majabali manne. Je, ndege gani hao? Kuna ikhtilafu ya wanazuoni mufasirina, wasema wengine alikuwa tausi, akamchukua na yule tai, tai ndege ule uyusi huyo, na akamchukua na kurabu, akamchukua na jogoo. Hao ndio ndege wanne hao: tausi, tai, kurabu, jogoo. Na wengine wasema alimchukua yule bata yule, kisha akamchukua na kijana cha mbuni, akamchukua na jogoo na tausi. Wengine sema alimchukua ndiwa na jogoo na tausi na kurabu. Kuna ikhtilafu, lakini kurabu na jogoo basi wako kila mahali na tausi. Akachukua ndege wanne hawa, tuseme ni hoyo tausi na hoyo tai na kurabu na jogoo. Akachukua akawatinda. Baada ya kuwatinda tena akaanza akawapeleka. Bwana Zora sema ni hikma gani kwa kuchukua hao, kwa tausi? Maana tausi ana tabia kujiona na kibri, kama tulivyosema jana. Kwa kuwa tausi ajiona sana, wajisikia sana, ndio Ibilisi akampenda tausi. Kisha na ule tai, tai ni ule ule uyusi ule, akona ng'ombe amekufa, apenda kula, apenda sana goa kula. Kisha ni kurabu, kurabu ndo anapupa. Hakuna mnyama mwenye pupa kama kurabu, hakuna mnyama mwizi kama kurabu. Kurabu apenda kujebu maeneo kwa zitu ambazo hata hazidi yeye. Kurabu kutukua zitu hata hazidi kamwe, apenda kutukua tu. Kurabu apenda kutukua zitu tu. Hata ndo wakati mmoja bwana mmoja alikuwa ametupa maini, ametia katika mgongo, aenda kuwapika, akahajui, akamuuliza rafiki yake, haya maini upikwa vipi? Akaambia pikwa. Akaambia hebu niandikie, akamwekea kwenye karatasi, utatia mafuta kidogo, utatia na kitunguu na pilipili duka na saumu utaponda, kisha utatia maini utapika. Basi unajua, akasema kumbe maini upikwa hivyo, angalia ile list namna kupika. Usoma ameshika maini, mwida akaja kurabu akachukua ile maini. Ameshika hivi, ajua kurabu mwizi, atapomtukulia basi atakuhuzunika, kama angalia kurabu, baba hilo utojua kuyapika maini. Karatasi na mimi upishi. Hujui kuyapika wewe, karatasi na mimi ukipata karatasi utashindwa kupika maini, utakurabu hivyo. Mara nyingine anakufua nguo Na mke wake amechukua ile sabuni ya kipande ile. Unajua kurabu ni wizi. Ameshika kurabu kaja kaitukua. Kurabu hatagui. Ametukua mke wake akabaya jua sabuni ya kufulia ishatukuliwa na kurabu ame. Jua akabaya tumwatee kurabu nguo zake chafu zaidi. Mwate ndiye akafue bwana. Basi akachukua kurabu na jogoo wakaanza katananisha vile, kisha akaweka katika kila jabali. Kisha thumma ja'ala ala kulli jabali minhunna juz'a, kisha weke katika majabali, kila jabali weka kifungu kimoja. Nabii Ibrahim akatinda hawa ndege wanne. Baada ya kuwatinda akaanza zito akazishika akaziweka kando, hawa ndege akatakamanisha miguu, mbawa zao, mabele, akatakamanisha matumbo, akafanya mpaka ikakama mix ile. Kisha baadaye akaweka katika majabali manne, yani akagawanya fungu moja, jabali la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Mwenyezi Mungu akamwambia ushaweka na zito unazo wewe, thumma duhunna, kisha waite, yatina kasaya, watakuja wao tena mbio kabisa. Wanamjua anna Allah, kwa Mwenyezi Mungu azizu, ni mshindi, hakimu, mwenye hikma katika mambo yake. Nabii Ibrahim alipoweka katika majabali, naye akashika zile zito zao, kisha tena akaanza akawaita kwa majina, ya Taus, ya Nas, ya Ghurab, ya Dik, akawaita majina tu, e Tausi, e Tai, e Kurabu, e Jogoo, waita tu. Alipo zito anazo mkononi amezishika na zile nyama nyama na mabele mabele katika yale majabali manne, mwida aona tena zaanza kupishana zile, cha huku enda huku, cha mguu pengine mguu wa jogoo katika jabali hili, mguu mwingine katika jabali lingine, kuna mguu pengine mguu wa tai huko pale na mwingine. Sasa ikawa zile ziungo zenyewe zapishana, kama zenyewe zajiunga namna hii, cha huku chenda huku na cha huku chenda huku, yani zaanza kushikana. Zilipokamilika ikawa kama mfano, tunasema kama mfano ile kuna ile magemu fulani, kuna magemu fulani ambapo watoto huteza, pengine kuna zidude fulani utaona ni ndege ama ni paka ama ni mtu, utapeleka juu huku kisha utarudisha chini. Kuna kama zi plastic namna ile watoto huteza sana, mfano zile. Basi tena wakaanza tena kupasiana zile ziungo tena, cha huku enda huku, cha huku enda huku, cha huku enda huku, mpaka zikakamilika. Zilipokamilika hazina kitu zile, zikaja mpaka pale Nabii Ibrahim. Basi ule jogoo akaja kwenye kichwa akaitia kichwa chake pale, huyo akaja jogoo kamili, na ule tai akajitia kwenye kichwa chake akawa tai, na ule kurabu naye akajitia katika ninio kwenye kichwa chake, ule tausi. Yani wale wanyama wamejiunda wenyewe. Baada ya kujiunda wenyewe, kila mtu anakwenda kufuatia kichwa chake, kila mtu anakwenda kufuatia kichwa chake, kwenda kufuatia wewe. Utaona mwili hauna kichwa, utaruka na mawe, ukifika pale utajitia kwenye kichwa chake pale. Kisha utaona mwili mwingine hivyo hivyo umeruka, ukifika pale utajitia kwenye kichwa chake. Kama ni jogoo utajitia kichwa chake. Basi Mwenyezi Mungu ndiyo akamuonesha Nabii Ibrahim, ikawa wale ndege waliopinda wakawa hai, wakawa wazima. Nabii Ibrahim ndio hapo roho yake ikatulia kabisa. Hichi ndio kiswa cha Nabii Ibrahim ambao tumeweza kukitoa, namna gani Nabii Ibrahim alipokuwa akihuisha wale watu ambao akihuisha ziliokufa. Na Mwenyezi Mungu alimuonesha miujiza, wala usifanye hivyo, sasa mimi ngoja nijaribu. Basi Nabii Ibrahim nisema ngoja tukue na mimi nitukue ndege wanne niatinde kisha niwaweke. Hili ilikuwa ni muujiza tu Nabii Ibrahim, ili Nabii Ibrahim awe na yakini, awe na hakika zaidi. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Allahu subhanahu. Na leo tuna furaha kupata mwanafunzi wetu Ustadh Feruz kwa kutoka Makindu, ambaye ni mtu hapa hapa mtaani. Inshallah na yeye ni katika daya